Mkurugenzi wa mamlaka hii wa idara hii ya makumbusho, lazima tuongeze ubunifu. Kama tuna eneo tuna gap, basi tuhakikishe ile gap tunalirekebisha. Kama tunahitaji kujenga capacity building kwa watendaji wetu, tufanye hivyo. Kama tunahitaji exposure kwa watu wetu, tufanye hivyo. Sio ile ya kuharibu, lakini ile ya kujenga, kuhakikisha tunaweza kufacilitate eneo hili. Na mimi niwahakikishie Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, tutatoa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha makumbusho haya yanafanya kazi ipasavyo. Ndugu zangu wananchi na viongozi, saa nyingine watu wetu wanadhani kila kitu kinahitaji fedha. Kuna vingine havihitaji fedha, vinahitaji maarifa tu. Na fedha hizo si lazima fedha hizo zitoke serikalini. Tunao washirika wa maendeleo, tunayo watu mbalimbali. Tukijipanga vizuri, tutaweza kufanya makumbusho yetu haya, lakini na makumbusho yetu mengine tuweze kuyatumia vizuri kwa maslahi ya nchi yetu. Bado tukiri kwenye eneo hili hatujafanya vizuri sana. Mimi nimefurahi kuona jengo leo hili la miaka 100, mwakani tunafikisha mwaka wa 100. Sasa hivi Mheshimiwa Rais amelirejesha katika hadhi yake. Tumpongeze sana Dr. Hussein Mwinyi. Hii sio kulirejesha katika hadhi tu, maana yake linatakiwa sasa litumike ipasavyo ili liweze kuzalisha, kuona kwamba linaendelea kuitangaza nchi yetu. Idara hii tukiitumia vizuri, kwa kweli itakuwa ni chachu na ni eneo kubwa ambalo litasaidia sana kuleta watalii wengi hapa nchini kwetu. Na mkurugenzi, katibu mtendaji wa kamisheni yuko hapa. Naamini mashirikiano ya pamoja yanahitajika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi pamoja, lakini tunasaidia kila aina ya ushirikiano. Ningefurahi sana Mheshimiwa Waziri kuona kwamba eneo hili liko busy kwa watalii wanakuja kuliangalia. Sio tunafunga mlango asubuhi mpaka jioni haji mtu. Hapa ni pahala muhimu, na Zanzibar tunayo mambo muhimu sana ya kuelezea. Kila eneo yametajwa huku, baadhi ya maeneo yapo Unguja, yako Pemba. Mkuu wa mkoa amesema pale, yako maeneo watu hawajui haya, baadhi yao hawajui, na inawezekana hata watendaji wafanyakazi pengine pia na hayo hamyajui. Fuatilieni, simamieni, tutakupeni kila aina ya ushirikiano. Wengine wanasema kwa sababu ya bajeti. Hakuna sababu ya bajeti. Bajeti hapa tumetenga fedha za kutosha, lakini ikihitajika jambo jingine lolote, serikali tupo kwa ajili ya kutoa ushirikiano na tunahakikishia kwamba tutalifanya vizuri, halitokwama. Kwa hiyo sasa, mkurugenzi, kazi inakuja kwako. Tunataka eneo hili lichangamshe uchumi wetu kupitia watalii wetu. Sasa nikipata habari kwamba hapa asubuhi mpaka jioni mlango ukifungwa leo na funguliwa kesho kutwa, hapo sasa tutaona kuna kazi ya kufanya. Na niwaombe sana ndugu zangu Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, tuwe na utamaduni wa kutembelea makumbusho ili tupate maelezo. Naamini Zanzibar wako watu wanajua sana historia ya Zanzibar.